Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye na msemaji wa serikali Mobhare Matinyi pamoja na viongozi wengine wamefika katika vijiji vya Gendabi, Jorodom na Katesh wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, maeneo ambayo yaliathiriwa na maporomoko ya matope, mawe na magogo ambayo yalisababisha vifo vya watu 89, majeruhi na uharibifu mkubwa wa miundombinu mbalimbali yakiwemo mashamba na makazi ya wananchi. Waziri Nape akiwa mkoani Manyara amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga kufika katika maeneo hayo. Pamoja na mambo mengine, Waziri Nape amewapongeza waandishi wa habari kwa kazi nzuri waliofanya kuhabarisha umma wakati wote juu ya kile kinachoendelea wilaya ya Hanang'. Jina langu ni John Walter.
Nimefurahi kuwaona tena. Mambo yenu yako safi. Basi Mungu awabariki. Nimewaletea mgeni, amekuja kusalimia na kuja kutupa pole, lakini akaja tena kuangalia wapi simu zinafanya kazi vizuri.
Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, watu wetu walikuja site hapa wakiongozwa na wanahabari ambao kwa kweli walifanya kazi kubwa na nzuri ya kuhabarisha Watanzania, ya kuhabarisha dunia, na niliona mwenyewe wanahabari wengi waliingia mpaka kwenye matope, wengine walikuwa wanafanya kazi za kuokoa, lakini pia kueleza hali halisi iliyotokea na kuifanya nchi itulie. Kwa hiyo nimekuja kutoa pole kwa matatizo yaliyotokea na kukagua na kuona sasa baada ya kazi iliyofanyika ya kurudisha, ya kuokoa, ya kusaidia waathirika, lakini na kujaribu sasa kurudisha maisha ya watu katika hali ya kawaida, tunaendeleaje kutoka hapo? Kwa hiyo pamoja na kutoa pole kwa wale ambao wamepoteza maisha, wale ambao wameathirika, nimeambiwa bado wako watu wawili hospitali wanaendelea na matibabu, wale ambao mali zao zilipotea, nimekuja kutoa pole, lakini kuwashukuru taasisi ambazo nazisimamia kiongozwa na wanahabari kama nilivyosema, lakini tunayo makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano kama makampuni ya simu wakisimamiwa na TCRA na wengine. Kwanza kwa namna ambavyo waliendelea kutoa huduma, lakini kwa michango yao. Mtakumbuka makampuni ya simu kwa mfano yalichanga zaidi ya milioni 240 kuja kusaidia, na wengine wakaendelea kuleta vifaa mbalimbali kuona namna ambavyo tutawasaidia wenzetu walioathirika. Na huo kwa kweli ni ubinadamu, ni uungwana na ndio Utanzania wetu. Lakini pia taasisi mbalimbali ambazo nazisimamia, wako wenzetu wa posta na wengine katika kurudisha hali ya maisha. Mtaona hapa nimeenda kuangalia, wakati fulani tuliweka miundombinu ya anwani za makazi. Nyumba ile pale namba 80 ni moja ya mfano mzuri. Mheshimiwa Diwani alikuwa anaeleza hapa namna huu mji ulivyokuwa. Akija mgeni hawezi kujua, lakini sisi kwenye taarifa zetu za anwani za makazi tunajua nyumba kwa nyumba na tunajua wakazi wa nyumba husika. Na mtakumbuka ile sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imetusaidia pia kujua watu waliokuwepo maeneo haya. Kwa hiyo hata mnapopima madhara na mnapotaka kuwarudishia watu sasa maisha yao kwenye maeneo mengine, mnajua ile idadi. Lakini ziara yangu imekuja pia kuona sasa kule ambako tutawapeleka wale walioathirika, kule ambako kutakuwa na makazi mapya, tuhakikishe kwamba miundombinu ambayo inasimamiwa na wizara yangu inajengwa ili watu waendelee na maisha yao kama kawaida.
Asante kwa kuifuatilia Walter Habari. Mimi ni John Walter.